Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Safi. Makofi tafadhali ambatane na brass band tunapomkaribisha mgeni wetu wa heshima katika eneo hili.
Tuzindue jiwe la msingi, mabibi na mabwana, la Benjamin Mkapa Health Plaza hapa Kawe. Jiwe la msingi la ujenzi wa Benjamin William Mkapa Health Plaza limewekwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.
Nawapongeza sana wajumbe wa bodi na management ya taasisi ya Mkapa Foundation ambao ndio wazazi wa kampuni ya Imara Horizon Company Limited kwa fikra zao sahihi za kuja na uwekezaji huu. Nawapongeza zaidi kwa kutokuishia kwenye ndoto bali kuitafsiri kwa vitendo kama ambavyo tunashuhudia mbele yetu. Kwa hatua hii mmemwenzi ipasavyo hayati mpendwa wetu Mzee Benjamin William Mkapa. Mmetimiza sehemu ya nadhiri yake, hongereni sana. Kwa hakika mahitaji ya sekta ya afya bado ni makubwa sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na mimi kwa upande wa Zanzibar tunaendeleza jitihada za kuongeza uwekezaji katika sekta ya afya, hususan katika ujenzi wa miundombinu, ununuzi wa vifaa tiba na upatikanaji wa watumishi wa afya. Pamoja na jitihada hizi, bado tuna changamoto kadhaa zikiwemo upatikanaji wa rasilimali watu wenye ubora, yaani well trained human resources for health, mifumo ya uendeshaji sekta ya afya, yaani health systems, na namna ya kuwezesha wananchi kumudu gharama za afya. Haya ni maeneo ambayo taasisi ya Mkapa Foundation ina hazina kubwa ya uzoefu. Hivyo huu sasa ni wakati wa kutafsiri hazina hiyo katika njia ya kibiashara, yaani business solutions. Angalieni uwezekano wa kutafsiri hazina hiyo kibiashara kwa kushirikiana na kampuni ya Imara Horizon. Dunia ya sasa ni dunia ya ubunifu na uvumbuzi, yani innovation na invention. Uvumbuzi sasa ni biashara kama ilivyo biashara nyingine yoyote. Rai yangu ni kuwa tuanze safari ya kuifanya taasisi ya Benjamin Mkapa kuwa kongani au cluster ya ubunifu wa suluhisho la changamoto ya sekta ya afya nchini Tanzania na barani Afrika.
Na kazi kubwa kutokana na mikutano na jinsi tunavyojadili ya kutengeneza kizazi cha miaka 30 ijayo, ambazo na sisi kwenye hili jengo itakuja kutoka teknolojia ambayo inatokana na bongo za watu wetu. Na hicho tunawaomba sana Benjamin Mkapa tushirikiane, tuongeze kwenye eneo hilo.
Kipindi cha uongozi wako Mheshimiwa Rais, taasisi ya Benjamin William Mkapa imefaidika sana na maono yako makubwa, fikra zako pana na uongozi wako madhubuti. Aidha, kwa kuzingatia kwamba kabla ya kuwa msarifu wetu wa taasisi, pia ulikuwa mwenyekiti wa kwanza wa bodi ya wadhamini ya taasisi hii. Hivyo haishangazi kwamba chini ya uongozi wako tumeweza kufanya mambo mawili makubwa yanayolenga kuchagiza ukuaji na uendelevu wa taasisi yetu ya Mkapa Foundation. Mambo hayo makuu ni uanzishaji wa mfuko wa wakfu wa hayati Benjamin William Mkapa, yani Endowment Fund, na kampuni tanzu ya Imara Horizon Company kuweza kuanza ujenzi wa jengo hili la kitega uchumi la Benjamin Mkapa Health Plaza ambalo umeweka leo jiwe la msingi muda mfupi uliopita. Yote haya mawili ni matunda ya ulezi na uongozi wako bora. Tunakushukuru zaidi kwa kutenga muda kwa ajili ya majukumu yako ya usarifu.
Weza kufanya hiki tunachopanga kukifanya kwa sababu serikali zetu zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi Zanzibar, zinatia mkazo sana ushirikiano kati ya sekta binafsi na sekta ya umma katika kukuza uchumi na utoaji wa huduma za kijamii.
Kampuni hii ilianzishwa na kusajiliwa na msajili wa makampuni BRELA tarehe 6 mwezi Januari mwaka 2016 Tanzania Bara, na hivi karibuni tumesajiliwa na msajili wa makampuni Zanzibar, yani BPRA. Imara Horizon ni kampuni tanzu ya taasisi ya Benjamin William Mkapa, inajishughulisha na biashara katika sekta ya afya.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.